Alikuja pale Maputo, alafu alipokuja Maputo kadondoka na mzigo, kuja na mzigo bwana, mzigo ukawa utoki, wanatumia vidonge fulani vinaitwa stop motion,
Ndio. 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 Ndio vinatumika kufanyaje?
mzigo usikuzingue tumboni, stop motion. Kumbe vile
Sasa hapo tunaongelea wale ambao wakitaka kusafiri wamekula mzigo, madawa wanapitisha tumboni.
mtu mwingine avuti, wewe unabidi uvute ukate mavi, tumbo usikuzingue.
Ndio.
Mtu mwingine anatumia stop motion,
Hivi inakuwaje mpaka mtu anakuwa anaumeza ule unakuwaje?
simetengenezwa mapipi una meza.
Unatengeneza kama pipi.
Eh, eh.
Alafu then unaumeza. Ah, sinasikia kwamba anakuwa labda sijui kwenye packet nini.
Amna hiyo, inatengenezwa ndonga hiyo.
Inakuwa tu ni small, si ndio?
Eh, kama hiyo
Sawa sawa. Ehe.
unazimeza. Sasa yule bwana katumia stop motion. Stop motion inakuwa inakausha, nakamata utumbo na ile nakamata utumbo pamoja na nini na dawa. Watu wengi watumia vidonge vile, vimeua sana.
Ndio.
Labda kama unajua na ndugu yako kamchome shindano ya kitovu, ndio ile vinatoka, ushanielewa?
Ndio.
Lakini si ukimlisha maivakado sijui nini, inakuwa ni bure tu, inaishia juu kwa juu, unanielewa juu bwana?
Ndio.
Sasa yule bwana kukaa kukaa pale siku tatu amekufa. Katika kufa ikabidi yule bwana huku na huku wamchukue wende wakamzike,
Ndio.
twende tukamzike na sisi wenyewe wote tulikuwepo, maana sio wakamzike na sisi wenyewe, lakini sisi sio ndo katufiki, sio mgeni wetu sisi.
Wote muende kwa pamoja.
Kwa hiyo sisi tuko pembeni, wanyama wakali, tunaangalia ile dili, afu tunajua kabisa kama huyu bwana
No.
anaunga. Unaona bwana, kama anaunga huyu, sisi unga huu tutaupata vipi?
Ndio. Nakashafariki bwana.
Na kashafariki na kashaenda kuzikwa nao, hata huyu bwana huyu sisi tunamfuata usiku, anaelewa? Wachukuana kama watu wanne hivi, tukaenda makaburini usiku
Alipozikiwa.
hapozikiwa. Na huku kuna kundi lingine nalo wanautaka vile vile, sisi tukabidi tukawahi
Unautaka. Ndio.
kwenda kuwahi, tumetifua tifua tumetifua tifua. Sasa Mozambiki wanavyozika wao, unaona mwanandani anavyozikwa, inawekwa mbao hivi, afu inawekwa mkeka huku pembeni huku, afu ndio unatoa mchanga.
Ndio.
Kwa hiyo mkifukua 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 kidogo, mkeka unauona hivi hapa, unaelewa? Kwa hiyo mkeka huu hapa unaingiza mkono, ushaelewa?
Ndio.
Mkono hadi ndani, ukiingiza maana mkalikamata sanda lile, kamata sanda tena unalinyanyua, ndio yeye kaja huyo bwana, huyu hapa huyu, mnamvuta mnamtoa juu.
Ndio. Mwili hapa.
Mkishamtoa juu, juu pale tena nako kama kunajifukia. Kwa hiyo pale sisi tukachana sanda, unaelewa bwana, tukachana sanda, lakini hatujachana huku kwenye sura yake na hatujachana huko kwenye miguu yake, tumechana eneo hili hapo la tumboni.
Ndio. Ndio, kwa mzigo.
Hapokuwa haji maga alichukuliwa kwanza, akaporochoka. Mtu mmoja anaitwa Boto akaambia, leo utakuja wewe, unataka kutunyima leo, utakuja utatupa leo. Maga alimvuta akaporochoka. Nani Boto akasema akaporochoka. Akaporochoka vipi sasa? Ah, atatugea tu, atakutugea. Akapiga tena mkono akamkamata mbege mbege, tukamvuta mpaka nje, tukamtandika pembeni, tukamchana sanda yake hapo. Unaona, tulipomchana sanda yake hapa, ibidi tumpasue
Ndio.
pufu, au pasuliwa yule bwana akaruka. Ah! Tukamwambia usitutishe hapa, Sisi tumekuja kufuata vitu vyetu kabisa, usitutishe hapo, wewe tulia kama ulivyo. Unajua binadamu akishakufa ukimtoboa kidogo kama na
Sitaki fulani.
Unaelewa? Tukaambia bwana, wewe usitutishe, usitutishe kabisa, sisi tumekuja kuchukua mali zetu hapa. Ikabidi aingizwe huku, akakatwa huku utumbo mkubwa huo wa huku mbele huku, akakatwa na utumbo mkubwa wa mavi, ukatolewa ule utumbo wote ule huo. Naelewa ndugu yangu, tukatia ndani ya fuko la lambo.
Ndio. Sema mnaondoka nao.
Sisi kabidi sasa pale tena tushachukua ile mali, tumejisahau sasa kumrudisha cheche hiyo
jijini Mozambiki.
Tumesahau kumchimbia shida kumrudisha, tukaona tushachukua paseli tena tumrudishe wa nini?
Tuachane naye.
Tuachane naye, tutajuana na wenyewe. Sisi tumeenda tumeruka ukuta na ule utumbo wetu, tumeondoka zetu, tukaenda sehemu zetu tunapojua sisi majumbani kwetu, tukakamua we kokwa zote tukazipata, tukachukua ule utumbo tukautupa juu ya bati tena. Najua akili ya unga, tukiona kunguru huwa atakuwa anashinda kubeba huu, kabidi tumukatakata vipande vipande, tukarusha juu ya bati huko.
Ndio.
Kunguru tena kija kichukua huu cha kimoja, huu cha kimoja, mambo yanai
Maisha.
Mambo yanaisha. Huo unga bwana ulileta balaa huo, na tena uliua. Na mtu mmoja anaitwa Jausu. Huyu Jausu mpaka leo yuko Argentina anachinja kuku. Unaelewa ndugu yangu? Wauchukua bwana ule unga, kuuvuta unga hatari Hatari tena, ukufa mtu ndio ukafa kali sana, ni umezidi ukali.
Kali.
Unajua mtu alikuwa mpaka kashafukiwa tena, umezidi kwa balaa, naelewa.
Ndio.
Kule tena katolewa mpaka na magazeti, wanga wamemtoa mtu kaburini, sio wamemfukua hivi, hawa Tanzania wamefukua, kila magazeti yameongea vitu vingi tu vyao vyao, sijua mpaka pale tuka tuna maindiwa. Bwana Jausu akakimbia Brazili, Brazili akakutana na kaka yake marehemu, akataka kumuua. Unaona, yule bwana akakimbia akaenda Argentina.
Jausu.
Jausu. Unaona yule bwana Boto yuko pale. Na yule bwana Boto ndo anajifanya anajua dua kubwa, na mimi ndio nilomwambia bwana, hapa tuko makaburini na tushafanya baraka kama hiyo, hebu soma madua makubwa hapa ya kumuomba Mwenyezi Mungu, balaa tu ulifanya, maana sio balaa dogo hili,
Balaa zito.
Balaa zito hili, inabidi ndio afanye hivyo au hivyo bwana, kamwacha kagawana ule unga kule nako, kaenda timu ingine nako kwenda kule Hamadi, wanamkuta mtu yuko juu, kuna kwanza tushatuwai na shachukua paseli hapo, na wabidi wakimbie.
Sija kadondokea msala kwao.
Eh.
Sawa.
Eneo bwana. Basi bwana, hiyo stori hiyo bwana ilienea, watu walituona wabaya, lakini sie unga tena, wewe semea huku inatokea huku, unajua ngada tena.
Sawa. Shakuwa mwalimu mwahalimu.
Eh, si tunavuta vitu vyetu tu. Shaona bwana, tuambie lolote na turudishe chochote hapa. Shanaelewa bwana.
Ndio.
Tumejivutia, alouza kauza, alofanya nini kafanya nini, basi mpaka kesi hiyo ikaisha. Akaja mtu mwingine anaitwa Kulwa, Kulwa Udoto ule jina lake, kitu kama hicho. Kaka yake anaitwa Chalaboi. Kaja pale mdogo wake na unga kafa.
Aliutia tumboni.
Eh, bwana huyu mtu naye vipi?
Bwana huyu akaenda kuzikwa na unga.
Unauchukua.
Itatokea mambo kama yale wanaongea, lakini sisi wazee tuko pembeni tunasikiliza tu.
Unungwa.
Mzikeni tukauchukue huo. Niongeeni tu. Hata bwana huyu atachukuliwa unga, watu watachukua tu unga huu. Huu inabidi tumfanyaje? Tuwatafute watu. Ikabidi wakatutafuta, fika msikitini, kajifanya kama anamkosha, wakatugia dala 3,000 tutoe ule unga. Ikabidi yule bwana tumeingia tukampasua hapa pa, kimpasua hapo, ukiingiza mkono ukifanya hivi, zile unga unatoka. Unga unatoka, Unga unatoka.
Unatoka.
Wakija wale wakuda wenyewe wanaotaka unga, unamfunua sura, wakiona sura ulete hizo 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 hizo. Kumbe na sisi baba unatoa unaimeza, unaona maana ushakuwa mteja, unakuwa mafia, unajua ushakuwa ili balaa tena unga wenyewe utapata vipi?
Ndio. Vyovyote.
Wakija wale wenyewe tunamfunua sana bwana, mtu huyo naona kama kashaishiwa huyo unga wenyewe. Wewe ukimwangalia anavyokutizama tu, basi subirini basi nani hizo hizo zipeni.
Kwa huyo tu.
Mnatuachia si wenyewe tunamfunika ule, tunazidi kuzitoa tu. Huyu bwana vipi zimeze hizo? Niko na mtu mmoja anaitwa Malimaliza. Naona bwana, tukamaliza yale mambo tukawapa wenyewe. Sasa sisi tukachukua kokwa kama nane pale, kaambia bwana, zingine si hatuzioni, labda ziko humo humo. Katika kuzika ikabidi waongee bwana, huyu bwana hana unga, unga wote tushauchukua, sio tena usiku mumfate huyu mje kumfokoa huyu. Sasa kutia naibu, unga wote tushautoa. Wenyewe tuko wewe tunatazama tunajifanya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kumbula
Mshamaliza yenu mambo mapema tu.
Mngemwacha na unga ningekuja kuchukua sanii wala nini. Mtu asike na mali aende nazo wapi?
Wapi?
Sisi tuchukue unga huo. Au unasemaje bwana?
Ndio.
Basi simuache. Naona sasa Mr. Blue alipokuja South Africa alimfuata mtu mmoja anaitwa Jeje. Jeje ndo alimleta huyo. Jeje ni mtu mmoja smart sana, cheshi ni mbaya, sema jue kizuri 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 akidumu.
Ndio.
Jeje mtoto wa Kinondoni yule, naona huko huko Kinondoni anatoka huyo jamaa smart sana, Mzungu wa madawa.
Mzungu tu.
Sema kulikutalimilewa na mambo yake anaoleta mwenyewe, unaweza kuona leo hili balaa, kumbe hamna mtu smart kama huyo. Alafu akubali mtu aonewe,
Sio mnyonge na pia yeye mwenyewe.
Sio mnyonge we, akubali mtu aonewe. Sasa yeye Mr. Blue ndo aliletwa na huyo pale Pretoria, atoe show yake moja, na akienda Johannesburg atoe show yake ya pili. Alafu Mr. Blue anakubalika sana South, Watanzania wanamkubali sana Mr. Blue. Mr. Blue wanamkubali vizuri yule jamaa, kutokana na Mr. Blue jue muuni ajioni jue jamaa, unajua ile kujiona ile Mr.
Sio mtu wa Avimbi yani.
Ana vimbi ana mambo hayo, yaani simu za wauni zote yuko Simu za wauni yeye anatimba nini nini nini, anakaa na wauni nini fresh.
Avimbi yani. Anaokota.
Unaona bwana,
Ndio.
siku hiyo alikuja baa moja inaitwa Zwagala ile.
Zwagana.
Zwagala.
South Africa huko.
South Africa. Alafu kuna sehemu moja ya darajani huko huko anakaa mateja wanakaa nini, masela kibao majunki.
Majunki.
Lakini Mr. Blue alitimba vile vile, kakaa na masela kaongea nao nini fresh tu, umeona? Mr. Blue akatoka pale akaenda sehemu moja Brown Street. Hiyo Brown Street sio mchezo, hapo kunauzwa madawa, hapo ziko chafu tupu, unajua chafu ziko kuanzia watoto wa Kizulu mpaka Watanzania waliopinda, hapo wanauzwa madawa kama pipi Hadharani.
hadharani yani.
Lakini Mr. Blue alikuja pale, nakumbuka alivaa pants chini, alivaa sandals au alivaa raba simple hivi, yaani akatoka simple tu.
raba
Unaona bwana Mr. Blue, umeona bwana? Akaja pale watoto akamsherekea nini, tukawa tuko naye tugeza zewani au vipi bwana? Kuna mtoto mmoja anaitwa nani ule, anaitwa Minoma, huyo mtoto akamwibia simu yake.
Kamwibia Mr. Blue.
Mr. Blue kumwibia simu, Mr. Blue hana habari kama kaibiwa simu. Ushaelewa, bado yuko busy tu na watu tena, vipi nini, watu wanamchangamkia, sijua sio watu wanamchangamkia ile shangwe nini, watu kuambia yule mtoto, wewe wewe wewe, mchukulia simu Mr.
ndio
Blue, mrudishie simu, inarudi, tutakuumiza, tutakupiga, rudishe simu hiyo.
Ndio.
Rudishe simu, siwezi kabisa bali kama hivi. Wewe umeona wanakuja Masai wasanii wangapi hapa sehemu hizi hawaji, wanaogopa. Huyu kaja hapa kwa masela, afu mwibie simu yake, Sio kweli, usitanie kabisa, rudisha simu hiyo.
Itakuwa sio kweli.
Tukuleteni mambo ya ajabu hapa, itabidi simu irudi ile. Kwa ajili ya nini? Ucheshi wake na uni wake na kwenda sawa.